Sasa ukiwa na kisirani, kuna vitu vya msingi utavikosa, kwa sababu wale ambao watakufikisha mahali kwenye hatima yako, usifikirie watakuwa watu wema sana, ni wasumbufu, lakini ndani ya hao wasumbufu kuna asali. Huwezi kuipata asali kutoka kwa inzi ambaye hang'ati wala hana nundu, yani hawezi kukuharibu. Unaweza ukapata asali kwa inzi. Asali inapatikana wapi? Nyuki ni warahisi. Vitu vyote vizuri na vitamu vinapatikana kwa shida. Ndio maana unailamba asali, lakini kuna mtu ametoka na manundu. Mnaelewa manundu? Kwa sababu ya kuitafuta hiyo asali. Asali haitengenezwi na inzi ambao hawang'ati. Siku zote watu muhimu kwako ni wale ambao watakuumiza umiza, watakusumbua sumbua, watakuwa na lugha za mauzi, watakuwa na nini, lakini ondoa kisilani ule mema yao. Sasa hivi navyoongea, kuna watu umewadiriti, umewablock. Lakini kitu ambacho napaswa kuelewa, mimi kazi yangu ni kufungua kichwa chako, na hapa kitafunguka mpaka Jumapili. Kama hakijafunguka umerogwa. Yaani hapa mimi nataka nishughulike na kichwa chako. Ngoja nikwambie ukweli. Niliwaambia wakati naanza, kabla haujazaliwa Mungu alikuandalia watu wa kutimiza yale inayopaswa kuyafikia kabla hujatokea. Maana wewe tunayekuona hapa ni zao la pili, yaani ulikuweko mahali alafu katokea. Si Biblia anamwambia Yeremia, kabla hujawekwa kwenye tumbo la mama yako nalifanyaje? Sasa alimjuaje kama hakuwepo? Muulize jirani yako, una miaka mingapi? Akikutajia muulize ipi, kwa sababu wewe umeishi mara mbili, uliishi katika ulimwengu wa roho na sasa. Akikwambia na 40 ajumulishe na ile aliyokuweko ulimwengu wa roho. Mangu ulikuweko mahali. Tena Mungu anasema kabisa ulikuwepo, alikujua, alikutakasa, mpaka alikutangaza kuwa nabii wa mataifa. Maana yake katika ulimwengu wa roho ulikuweko. Sema bahati mbaya, yule aliyekuwa ulimwengu wa roho alikuwa mtakatifu, alitakaswa, alikuwa sawa. Sasa wewe tunayekuona ndio tunajiuliza ulibadilikia wapi?